Bwana, mambo vipi bro?
Fresh brother, mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Mimi nipo good kabisa.
Nimeona umependeza na vazi lako la wekundu wa Msimbazi, Simba. Nikitazama una kofia na vazi lako huku chini ni Simba Sports. Unaweza kuniambia ni gharama gani ambayo umetumia mpaka kukufikia hivi ambavyo umependeza?
Mimi gharama yangu kwa mimi kama mshabiki wa Simba gharama ni kubwa sana.
Ukianzia kwenye kofia.
Siwezi kuizungumza hapa. Hiyo ni siri yangu kama mimi mshabiki. Kwa sababu nikifanya kitu nafanya kwa upendo na nafsi yangu imeridhika kabisa. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa sana. Na ndio maana nikifanya hivi yani nafanya kwa upendo wa klabu yangu. Yeah.
Unaposema gharama ni kubwa sana unamaanisha nini? Kwa sababu tunafahamu kila kitu kina gharama yake na idadi yake pia inajulikana.
Yani gharama, yani thamani.
Thamani yake.
Sawa? Thamani ni kubwa ambayo nilotumia mimi. Siwezi kuisema. Kwa sababu hiyo ni siri yangu mimi kama mshabiki. Yeah.
Leo dhidi ya Azam FC na juzi hapa mlitoka kupoteza na Raja Casablanca. Mnaingiaje nyinyi kama mashabiki kuhakikisha kwamba chama lenu la Simba Sports leo inaondoka na alama tatu?
Sisi kwa matarajio yetu sisi tutaondoka na pointi 3. Yaani hiyo ni lazima kwa sababu sisi tumekuja kikazi na tumekuja kiasira. Kwa hiyo hasira zetu tutamalizia huyu bwana Azam kwa sababu tumepigika sana na ni kipigo kikubwa ambacho kilichotukuta na hakina mfano. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatukati tamaa. Sisi bado ni wazalendo, tunaisupport timu yetu. Yeah.
Na unasema lazima, na ikitokea tofauti wewe utafanya nini?
Asiwezi kusema chochote kwa sababu ni mpira. Mpira asiyekubali asiyekubali wanasema asiyekubali kushinda, sio asiyekubali kufungwa.
Kushindwa si mshindani.
Yeah, sio mshindani, umeona. Kwa hiyo mimi kama mimi hata kama nikifungwa, mimi nitakubali tu nimefungwa, ni mchezo. Ila kama ni mchezo nitaangalia je, wapi ambapo palipokuwa na marekebisho na wapi ambapo palipofanya mpaka pameleta tatizo hili mpaka sisi tumefungwa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wewe umekuja, lakini idadi ambayo imejitokeza katika mchezo wa leo inaonekana ni idadi ndogo sana. Pengine ni yale matokeo ya juzi, na unawaambia nini mashabiki ambao mioyo yao ni kama imekufa hivi baada ya kupoteza?
Mashabiki ambao wamekata tamaa, mimi nasema kwamba tusikate tamaa, turudi tuisapoti timu yetu. Hii ndio Simba Sports Club. Hawa wenzetu ambao wengine juzi tu walishinda na wakachukua pointi 3, bado ni malimbukeni. Sisi mbona tushazoea mashabiki, na sisi mbona tumefika mbali. Kwa hiyo tuamkeni, njoni uwanjani, tuipende timu yetu na tuweze kuisapoti.
Katika utabiri wako leo ni kama ngapi mnaweza mkashinda leo?
Katika utabiri mimi nasema Azam ni ndugu yangu, Azam ni jirani yangu, siwezi kumwacha hivi hivi, nitampiga hata 3 au 2 kwa hasira.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mr. Kamshange, mjukuu wa mzee Majuto kutoka pale Tanga. Yeah.
Huyu Majuto, huyu marehemu ni mjukuu wake kabisa.
Marehemu mzee Majuto. Yeah, mimi ndo mjukuu wake, Kamshange.
Wanataka kuniambia kwamba hebu tuambie kidogo, watu wengi hatufahamu hili. Marehemu mzee Majuto alikuwa shabiki wa timu gani?
Mzee Majuto. Mzee Majuto Simba yule.
Alikuwa Simba kulialia.
Yani Simba kindakindaki kabisa.
Na angekuwepo na matokeo ya juzi, unafikiri kwamba nyinyi ambao mnamfahamu angefanya nini?
Kwa mzee wangu au ama kwa babu yangu, yani mimi nasema kwamba kwanza mwenyewe ni mtu wa pressure pressure. Angepata shida sana. Lakini ni kawaida na ndio mchezo huu.
Apumzike kwa amani.
Asante. Mungu ambariki.